Karibu katika kipindi cha mafundisho ya imani. Tunapata nafasi ya kupata ufafanuzi kwa maswali ambayo wewe msikilizaji wetu umeyauliza, na Baba Monsinyori Deogratias Hukumu Mbiku anapata nafasi ya kuyajibu maswali yako na kuyafafanua, kutufundisha kwa uzuri kabisa. Mimi naitwa Edita Maemba, niko na Baba Monsinyori. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Karibu ndugu msikilizaji katika mada yetu hiyo kuhusu kujibu maswali mengi ambayo mnatuletea, kama alivyosema huyu msemaji wetu. Hivi naomba uwe mfuatiliaji ili hayo tunayozungumza tuende sambamba pamoja, ili tuweze kuyajibu kadri ya nafasi tunayopewa.
Tumsifu Yesu Kristo. Baba Monsinyori Mbiku.
Milele amina.
Napenda kujifunza zaidi kwenye sala ya Nasadiki pale kipengele cha Yesu kushuka kuzimu. Nini tafakari ya kiroho juu ya hilo tukio la Yesu? Yaani, kwa nini Yesu baada ya kufa msalabani, kabla ya ufufuko wake alishuka kwanza kuzimu?
Sawa kabisa.
Naomba nisaidiwe kutafakari ili kuendelea kujenga roho na imani yetu zaidi.
Kumbuka ewe Mkristo msikilizaji kwamba Yesu alikuja kuwaokoa binadamu wote waliokufa kabla Yesu hajafa na ambao walikuwa hawajafa kabla Yesu hajafa ama hata baada ya Yesu kufa. Ni kwamba kaja kwa ajili ya binadamu wote. Sasa ili kuhakikisha hilo, ndio maana baada ya Yesu kufa ilibidi awaendee waliokufa kabla yake. Walikuwa wengi sana wamekufa kabla ya Yesu. Akina Musa, akina Elia, akina Abrahamu, akina Adamu, akina Eva, akina Nuhu, wote walikufa hao. Yeye kaja kuwaokoa wote hao. Hivi baada wao kufa, kumbuka hakuna aliyekwenda mbinguni kabla ya Yesu Kristo kufa na kufufuka. Wa kwanza kwenda mbinguni ni Yesu. Hivi yeye baada ya kufa sasa anaelekea mbinguni. Ni baada ya kufa Yesu ndiye alikwenda mbinguni. Sasa kabla ya kwenda mbinguni akawaendee waliokufa kabla, ili wale wanaomsadiki kwamba Yesu ni mkombozi wao akawachukue aende nao mbinguni. Ndio maana akashuka kuzimu, na mahali panaitwa kuzimu. Kuzimu ni mahali ambapo roho za wale waliokufa kabla Yesu hajafa walikuwa mahali panaitwa kuzimu. Huko kuzimu si motoni, huko kuzimu si mbinguni. Ilikuwa mahali pa kumngojea Yesu aje kuwakomboa. Ndio akashuka huko kwenda kwa kina Musa, kwenda kwa kina Abrahamu, kwenda kwa kina Eva, ndio akawakuta hapo. Sasa hapo alichofanya Yesu ni kwenda kuwaelekeza kwamba walikuwa na mngojea mmoja ambaye anakuja kuwaokoa. Sasa ndio nakwenda kwao kujitambulisha kwamba mkuliko na mngojea ambaye atakuwa mkombozi wenu ni mimi hapa. Nani yuko tayari kwenda na mimi mbinguni? Alipokwenda kule kuzimu alikuwa na funguo mbili, maana baada ya kufa alishakuwa yeye ni hakimu. Yesu hahukumu kabla ya kufa, anahukumu baada ya kufa. Sasa baada ya kufa akapewa ardhi ya kuwa hakimu, na wa kwanza kwenda kuwahukumu ni wale waliokuwa kuzimu, akina Adamu hao, akina Eva, akina Elia, akina Musa. Alikwenda kule na funguo mbili. Hizi ndio zenye kufungua, na yeye ndiye wa kufungua, hakuna mwingine. Alikuwa na funguo moja ya kufungua motoni.
Kumbuka, hakuna aliyekwenda motoni kabla Yesu hajafa.
Hata baba yake mlishi.
Hatubaki mlishi kwenda motoni. Hakuna aliyekwenda motoni kabla Yesu hajafa. Sasa Yesu baada ya kufa akapewa hizo funguo mbili. Hizo funguo mbili, ya kwanza kwenda kufungua motoni. Motoni kumefunguliwa baada ya Yesu kufa, sio kabla. Hivyo alikwenda kuzimu kuambia sasa wale wanaosadiki kwamba mimi Kristo ni mkombozi wao, naomba niwachukue, tunakwenda mbinguni na ufungua mbinguni. Kwa wale ambao hawasadiki kwamba mimi ni mkombozi wao, ninafungua hapa hapa motoni. Nitafungua hapa hapa, mnatoka hapa kuna kuzimu, mnaingia motoni. Hivi wale ambao hawakusadiki kwamba Yesu ni mkombozi, akafungua ufunguo wa motoni, wakatumbukia motoni. Kwa wale waliokuwa wanamngojea kwenda kusadiki kwamba kuna mkombozi anakuja kutukomboa, ndio huyo Yesu, sawa, tunakubali, ndio sisi tukomboe. Ndio akina Adamu, akina Eva, akina Musa wakachukuliwa. Sasa akaenda nao mbinguni. Na ndio maana alipokuwa na paa kulikuwa na tarumbeta, alikuwa amepaa na mateka. Mateka ni hao aliowatoa kutoka utumwa wa shetani, utumwa wa dhambi, na kwenda nao mbinguni. Wa kwanza kuingia mbinguni ni Yesu, hakuna mwingine. Ni yeye alikuwa na ufunguo, akafungua, akaingia mbinguni, akamwambia baba yake, kazi ulinituma nimemaliza, nimekuja na mateka, yani wale niliowakomboa, nataka niingie nao. Ndio Mungu Baba akamruhusu ingia nao. Ndio hao wa kwanza kina Adamu, akina Eva, akina Musa, ndio anaingia nao baada ya kufufuka kwake. Hivi ndio maana ya kuzimu huko, kwamba kwenda kuwaokoa wale ambao walikuwa wanangojea kuokolewa na Yesu.
Ndugu yetu, bila shaka umeelewa funzo hilo la kwa nini Yesu alipokufa alishuka kwanza kuzimu, na imani yako itakuwa imeimarika bila shaka.